Lakini tukiachana na swala hilo, uchumi na kusahaulika kwa familia inasemekana kuwa chanzo cha vijana kujitosa kwenye mihadarati na kupanga vurugu wakati wa kampeni. Haya yamebainika wazi mapema hii leo katika ukumbi wa Freetown, eneo bunge la Nyali, kaunti ya Mombasa, pale ambapo wazazi na vijana walikusanyika ili kujadili jinsi kampeni za mwaka ujao zitakavyoendeshwa. Shirika la Engage Jamii Initiative kwa ushirikiano na ubalozi wa Marekani wako katika mstari wa mbele kuhamasisha Wakenya kuhusu umuhimu wa amani kabla na baada ya uchaguzi.
Viongozi wanakuja wengi. Jukumu lako wewe kama mzazi, wewe kama mama, wewe kama kiongozi ni kuwasikiliza. Acha kila mtu aseme mimi nitafanya hivi, nitawanunulia ndege, nitawanunulia nini. Lakini kura yako tunasema ni nini? Ni siri yako. Kulingana na yale yote wenye wameyasema, wewe mwenyewe utachagua nani atakayenifaa.
Kadri miaka inavyosonga, maisha ya binadamu nayo yanabadilika kila uchao. Hii ni sawa na vile Wakenya wanavyofanya mabadiliko ya uongozi kila baada ya miaka 5. Katika maisha ya hivi karibuni, hata hivyo, watoto na wazazi wao wamekuwa kama mwewe na kuku.
Wazazi hawatupatii time sisi kama vijana, sisi kama watoto wao. Ukiangalia mzazi anatoka asubuhi, akirudi ni jioni, hata yule muda wa mtoto na mzazi kutupatia pia ni shida. Ndiposa sisi kama watoto ama vijana tunageuka na kubadilisha tabia zetu.
Hii warsha ya leo imetusaidia sana sisi kama wazazi, haswa kutangamana na watoto wetu. Imetusaidia watoto kuweza kujieleza zaidi kwetu sisi, na sisi wazazi pia kwa upande mmoja ama mwingine tumeweza kufahamu vyema watoto wetu zaidi. Watoto wetu wanapotoka majumbani, sisi huwa tunaona tunawafahamu, lakini si kama vile tunavyowajua. Wanapokwenda nje wanatangamana na wengine, inakuwa si wale tunapowajua. Unasikia jambo fulani mtoto wako anafanya na linakuwa ni jambo geni, unashangaa kama ni yule mtoto wako unayemjua.
Kulingana na mwanzilishi wa Engage Jamii Initiative Fatuma Juma, kwa ushirikiano na ubalozi wa Marekani, vijana hawafai kutumika kuzua vurugu na kuwatatiza wazazi wao wakati wa kampeni.
Campaigns ziwe za amani. Tunataka elections ziwe za amani. Hatutaki vijana wetu watumike vibaya katika kuzua vurugu, katika kuharibu mali, katika kutukanana, na pia hatutaki kina mama wakae kando ama kina baba wakae kando wakati watoto wao wanatumika vibaya. Iwe kila siku mama anaamka asubuhi anamwambia mwanae, leo kuna mkutano fulani, tafadhali usifanye mabaya, usiingie katika mahali fulani kutakuwa na kitu kibaya. Mimi kama youth nikitoka nyumbani najua kwamba nimetoka nikienda shule, niende shule, nikitoka shule nifuate mambo ambayo yana msaada katika jamii, yana msaada katika familia.
Onyo pia limetolewa kwa wale wanaojihusisha na vurugu msimu ujao wa kampeni kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Vijana sisi tutatumika sana kwa sababu vijana sisi tuwa feed from hand to mouth. Kwa hivyo yule mwanasiasa akija pale akitupatia ile shilingi 200 naona itanisaidia, ndio maana naenda anavuruga amani ama mkutano mwingine bila kujua kwa yule mwanasiasa yanitumia saa hii, na akishapata ile kura anaondoka ama anahama penye mimi niko, anaenda kuishi mahali kwingine, na shida zangu zinazidi kukua pale pale. Tumeweza kuelimisha jamii na vijana kwa ujumla waweze kuangalia zile manifestos kama zitasaidia, kama vijana tutaweza kupata chenye tunataka, ama ni empowerment gani huyu mwanasiasa ataweza kuniletea mimi kama kijana ndio niweze kujiself employ bila kungoja white collar job.
Wasia wangu kwa vijana ni kwamba wajue haki zao, wasitumike vibaya na wanasiasa. Japo twaelewa kwamba uchumi unachangia pakubwa, maana watoto wanashawishika kwa pesa ndogo ndogo, lakini hawa watoto wakae wakijua kiongozi mzuri si yule anayekupa pesa.
Mimi nikiwaangalia kwa maono yangu, wengine hata sio vijana, kwa sababu kijana akishafika umri wa miaka 25 na kuendelea ana majukumu, na majukumu ya vijana ndio vijana wameacha. Kwa hivyo mkutano kama huu tunawaelekeza ili waelewe majukumu na wajue kwamba katika uchaguzi wowote katika Kenya wao wana majukumu kubwa sana kushinda wazazi.
Kampeni hii ya amani inajiri wakati ambapo vinara wa kisiasa wanapiga kambi maeneo mbalimbali nchini wakitafuta uungwaji mkono. Bright Mwandodo, Boss TV.
Na mwaka rudini. Wakati wenu wametulia, hebu tuwasikize.
Ndio Wakenya wote wanataka uchaguzi uliotulia, uchaguzi wenye amani. Wakenya waungane kwa pamoja.